Chama cha Mapinduzi tumeachiwa kazi ya kukomboa na kuleta maisha bora kwa Watanzania, na hilo ndio nataka niwaambie. Wako watu wanasema hatujafanya chochote tangu uhuru, na mimi nawaambia, lakini uhuru wa kusema ndio huo walionao, na mdomo una kazi ngapi? Ni kusema na kura. Wewe unayejua Singida, mimi nilijua Singida tangu utoto, tulikuwa tunapita hapa na reli Manyoni pale, ndio mpaka Dodoma. Treni ikipita Wagogo wanakuja na vibuyu, wanataka maji, maji yanakuja na treni. Naijua Singida, wanakuja na vibuyu wapate nini? Maji. Na kiwango cha umaskini kilikuwa cha hali ya juu. Hata asiyekiwa kipofu alitaka awe kipofu ili aombe. Uongo. Huelewi nchi ilikotoka. Kama unataka tuulize tunaoijua, tutakusaidia kujua ilivyotoka. Hujui historia. Hapa Singida nimefurahi sana, nimefurahi sana. Hapa walikuwa wanalima alizeti zamani kidogo sana. Leo alizeti inaomba viwanda vya kutengeneza mafuta, na waziri, naibu waziri wa uwekezaji yuko hapa. Lazima tutafute wawekezaji wawekeze viwanda vya kukamua mafuta ya chakula, na mmefanya vizuri kuweka kodi kubwa kwa mafuta ya nje ili tutengeneze mafuta ya wapi? Ya alizeti. Ndiyo, hiyo ndio iliyokuwa Singida, haikuwa na kitu. Alikuwa anasema kwa madaha hapa Singida sita sio maskini, na mimi nakubaliana naye kwa sasa, lakini zamani Singida ilikuwa maskini. Maskini ilikuwa Singida ilikuwa inaomba chakula na Dodoma. Leo Singida miaka 5 mfululizo wanasema hamna kuomba chakula. Unasema mambo ni yale yale, ha? Maana hujui kupima, hujui jana ilikuweje na leo ikoje. Wewe unaona jana na leo vinafanana. He? Wewe vipi? Kwa hiyo tunasema chama chetu kazi yake moja ni kuhakikisha maisha ya watu yanabadilika.